Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu, rehma na amani zidi kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wema wote na mpaka siku ya mwisho. Nafikiri wote hamjambo. Naam, namshukuru Allah, alhamdulillah. Inshallah katika mambo ya hedhi bakia kama somo moja hivi tuhamie nifasi. Hatujazungumzia nifasi kabisa. Na inshallah taala pengine wiki inayokuja tutamaliza mambo ya hedhi, tutaanza nifasi. Na masomo yaliyobakia ni machache. Baada ya leo limebakia moja. Leo tunataka tuzungumzie mabadiliko ambayo yanatokea katika hedhi ambayo yanaweza kaathiri mzunguko wa mwanamke katika kuzidi au kupungua siku zake. Namna gani mwanamke anaweza akafahamu kwamba sasa hivi siku zangu zimebadilika, sawa? Na je, ni mara ngapi anaweza kusema kwa mara hizi sasa hivi siku zangu zimezidi au zimepungua? Au kama mwanamke akishamaliza damu ya hedhi halafu haikuendelea damu, yakaendelea maji maji mengine, je, yale maji yanaathiri mzunguko wake katika idadi ya siku, kwamba siku zimebadilika au hazijabadilika? Au mwanamke ambaye yeye hajawahi kuwa na siku zake maalum, yeye ndiyo kwanza anaanza kuingia hedhi, atawezaje kusema kwamba siku zangu zimebadilika, zimezidi, zimepungua? Hayo mambo ni muhimu kwa sababu katika salam, katika mambo muhimu ni pamoja na mwanamke kujua mabadiliko ya siku zake, kwa sababu kuna athari katika ibada, mfano sala na zinginezo. Kwa hiyo tufuatiliane, tuelewane vizuri, sawa sawa. Lakini kabla ya kusema, kuna jambo moja, yani mwanamke anapoona alama ya tahara, labda uti mweupe, sawa, si ndio, au kavu, anakuwa tayari ametoharika hapo hapo, au kuna hali tofauti vile vile? Kwa sababu kuzidi siku na kupungua ni baada ya mwanamke kujua hapa nimeshatoharika, alafu anaona pengine damu zimezidi, au siku zake hazijafika, labda ni tano, anaona siku ya tatu damu imefanyaje, imekata, ndio anasema zimepungua hizi siku, au zilikuwa tano, anaona siku ya sita zinaendelea, au vipi? Sasa hii inaweza kumfanya mwanamke akajua siku zimezidi au zimepungua. Lakini ndio swali nataka niulize, mwanamke anapoona alama ya kutoharika ni hapo hapo anakuwa ameshatoharika, au kunahitaji hali zingine tofauti ili ahakikishe kwamba ametoharika? Kwa maana anaweza akaona alama ya kutoharika, halafu kabla hajaoga au baada ya kuoga ikaja damu ama ikaja majimaji. Je, ile alama aliyoona mwanzo ilikuwa inatosha kwamba yaseme nimetoharika? Je, hii damu ilikuja baadaye imevunja ile alama ya mwanzo? Kwa sababu hii ni tunataka kufungamanisha somo lililopita na hili ili tuweze kuzungumzia haya mambo ya kuzidi siku na kupungua. Sawa? Nyinyi mnasemaje, mwanamke akiona alama ya kutoharika ni hapo hapo ametoharika?
Na? Hapana. Inataka nini tena ili aseme ametoharika? Ameshaona alama. Bado nini? Na? Subiri kwa, asubirie. Kusubiria. Sasa mtaka kuchanganya madawa. Kusubiria ni akishaona alama alafu ni akishamaliza siku zake alafu anaona tena damu inafanyeje? Inaendelea. Ndio anasubiri. Mimi sizungumzia hayo mambo. Sikilizeni. Haya mambo ya kusubiria ni siku zake zimefika, lakini anaona baada ya damu kukata inafanyeje? Ndio mambo ya kusubiria. Lakini mimi nasema alama tayari ameiona ya kutoharika. Je, tayari hapo ametoharika au bado? Na kama bado, bado nini? Bado kuoga. Msema bado kuoga, mnajua maana yake? Maana yake mwanamke akiona saizi alama ya kutoharika, sawa, halafu bado hajaoga, huyu mwanamke hajatoharika au hajajitoharisha. Mimi sizungumzii kujitoharisha, nazungumzia kutoharika kwamba imeshaona alama kabisa, ametoharika au bado. Na mkisema mpaka aoge, maana yake akioga anajitoharisha. Na mimi sizungumzii je, mwanamke anaruhusiwa kusali au anaruhusiwa kufunga ama anaruhusiwa kufanya nini baada ya kuona alama. Sizungumzi hivyo kwa sababu tumeshakubaliana tangu nyuma, ili aruhusiwe hayo mengine lazima ajitoharishe, sawa? Sio kutoharika. Sasa hivi sizungumzii mambo ya kujitoharisha na kuruhusiwa mambo mengine, nazungumzia je, akiona alama ametoharika au bado?
Tayari ametoharika.
Tayari ameona alama kwa hajajitoharisha. Sasa mkisema hivyo mnajua maana yake? Naam? Mkisema mwanamke akiona alama tu ametoharika, maana yake baada ya alama ikija damu, ile damu sio hedhi, sababu amesha nini? Toharika. Unaelewa? Sasa wanachuoni wanazo kauli tatu na zote ni sahihi. Kila mmoja ataangalia ipi kwake nyepesi. Ipo kama hiyo ya kwenu mlosema kwamba mwanamke akishaona alama basi ametoharika, kwa hiyo hashughuliki na damu inayokuja baada yake. Mtofautishe kati kusubiria na hichi ninachozungumza sasa hivi. Kusubiria nimeshasema ni kwamba siku zake zimemalizika, lakini damu inafanyaje? Inaendelea au maji yanaendelea. Hapo ndio kuna mambo ya kusubiria, sawa? Sasa hivi nasemea hivi kwamba damu tena imekata na alama ameona, sasa je, ametoharika? Kauli tatu zote sahihi, kila mmoja atazame ipi kwake nyepesi kufanyia kazi. We
Mloko wachekelele. Kai.
na uniogope
Kuogopa kujitoa na
tote niogopa duniani. Kwa hivyo kauli ya mwanzo ni kwamba mwanamke akiona alama tu ameshatoharika, sawa? Maana ya hii kauli ni kwamba damu itakayofuata baadaye, maji maji yatakayofuata baadaye, hayo mambo yeye hashughuliki nayo. Umenifahamu? Naam. Kauli ya pili, mwanamke akiona alama, sawa, hajatoharika mpaka aoge, yaani mpaka ajitoharishe. Kauli ya pili, mwanamke akiona alama hajatoharika mpaka ajitoharishe, sawa. Kwa hiyo leo hii mwanamke akiona alama labda ute mweupe, muda ambao hajaoga hapa, ikija damu, ile damu bado ni hedhi, kwa sababu bado hajatoharika, kwa sababu alikuwa hajafanyaje? Hajajitoharisha. Au yakija maji, yale maji nayo yanapewa hukumu ambayo tulisoma huko nyuma mambo. Kwa hiyo huyu ni kama yule aliyekuwa anapewa hukumu ya kusubiria, sawa? Kwa sababu hukumu ya kusubiria ni kama vile siku zake zimefika za kutoharika, lakini hajaona alama, alafu damu ikaendelea au maji. Na huu ni sawa sawa, maadamu hajajitoharisha, itapokuja damu au maji atazipa hukumu ambazo angezipa wakati wa kusubiria.
Kwa hiyo kauli ya pili nayo ipo, ni mwanamke kama ataona alama halafu asijitoharishe, ule muda ambao hajitoharisha hajatoharika bado. Sawa bidalila? Kwa hiyo yeye ili atoharike ni lazima ajitoharishe. Kwa hiyo kama atatokea chochote baina ya muda wa alama na kujitoharisha, kitapewa hukumu ipo katika mambo ambayo tulizungumza mwanzo. Kama ni damu atasubiria siku mbili, kama ni hivi, sawa. Ile ya mwanzo kauli yake ni kwamba akishaona alama tu basi yeye kujitoharisha, asijitoharishe, tayari hedhi imefanyeje? Imeisha, ametoharika. Anasubiri kujitoharisha ili aruhusiwe mambo mengine. Kwa hiyo damu inayokuja na nini sio kesi. Hukumu ya pili sasa, hii kauli ya pili, mwanamke akiona alama hajatoharika mpaka afanyeje? Ajitoharishe. Akishajitoharisha naam, lakini kama hajitoharisha kikitokea chochote hapa katikati bado yupo katika hedhi. Tofauti na ile kauli ya wapi? Ya mwanzo. Na zote kila mtu asitazame wepesi wake ni upi. Kauli ya tatu, mwanamke akiona alama, sawa, ametoharika. Amefanyeje? Ametoharika kwa majimaji. Nini maana yake? Sio majimaji timu ya mpira au kama wapi huko. Hao ndio maji maji sio nini? Yaani mwanamke akiona alama na sawa yakaja majimaji, asiyashughulike nayo. Ndio maana ametoharika kwa majimaji. Yaani kama leo ni siku zake ndo zimeisha na ameona alama, tayari hawezi kusema ametoharika ama hajatoharika. Ametoharika kwa majimaji, hajatoharika kwa damu. Yaani kama yeye ameona alama halafu ikaja damu na hajajitoharisha, ni kama ile hukumu ya pili. Utaelewa tu. Hata usipoguna ndio hivyo hivyo utaelewa. Kama ameona alama halafu zikaja damu na hajajitoharisha, ni kama hukumu ya pili. Maana yake yeye kama hajajitoharisha kwa damu, sawa, haimtoi katika tahara. Lazima kwanza ajitoharishe, ndio tutasema hata ikija damu hamna tatizo. Lakini kama ameona alama halafu hajajitoharisha akaja majimaji, maana yake ametoharika. Yaani majimaji hayaathiri kitu kwenye alama. Umeelewa? Kwa mfano, mwanamke siku zake ni 7. Siku ya 7 imefika, ameona ute mweupe. Kabla hajajitoharisha amekuja majimaji, hamna tatizo. Lakini kabla hajajitoharisha kaja damu, ni tatizo. Ndio maana hii kauli ya tatu, damu inapewa nafasi, lazima ili atoharike kwa damu ni lazima ajitoharishe. Ndio maana hii kauli ya tatu. Ama kwa majimaji, tulia tulia. Kama kwa majimaji ili atohari, ili ikisha kuja alama, majimaji hayana tatizo. Majimaji umefahamu?
Ndio. Sasa yale maji yakiwa nini machafu na yenyewe tena
Sasa utakuja kitu gani? Sasa maji yatakuwa masafi. Maji yanatoka mwanamke yatakuwa masafi? Ni najis. Au unakusudia maji gani? Ndio alikuwa anafafanua mambo. Sio maji ya kunywa. Akaona maji pale sema kutulia uzo, akasema ah, nimeshatoharika. Maji yanamtoka mwanamke ni najis. Sawa? Kwa hiyo kama ameyaona yale maji ni najis.
asisema yanategemeana. Kuna yale yanakuwa yani machafu hasa yanashabiana na nini?
Udongo.
Na kuna mengine yanakuwa yani
Hamna maji meupe. Anatoka mwanamke alikuwa na maji meupe.
sio
Labda mambo ya manii na nini huko. Sawa, lakini maji ya mambo ya hedhi.
yani kuna wengine yale maji yao, kuna mwingine tohara yake yani anakuwa kama hivyo naye, lakini yale maji yake yanakuwa si yani machafu sana, lakini kuna mwingine anatoka yale machafu tena yenye harufu sana. Sasa hukumu yake inakuwa ni moja ile ile.
Jamani, maji kuwa machafu sana, kuwa hayana harufu, kuwa yana harufu, kuwa nini, maadamu ni maji maji yametoka baada ya alama. Kwa hii kauli ya tatu, sawa, hii ameshatoharika. Lakini ikiwa ni damu ndio imetoka baada ya alama, hajatoharika kwa hii kauli ya tatu. Na zote ni kauli sahihi. Nyinyi mtazame kauli gani nyepesi kwenu. Sawa, sababu kila mtu na hali zake. Kuna mwingine baada ya alama inaweza katoka maji, mwingine baada ya alama ikatoka damu, sawa. Mwingine baada ya alama isitoke kitu. Si tuzungumzie yule ambaye hajatoka kitu, kwa sababu asili yake kama ishakuja alama hajatoka kitu hamna tatizo. Tatizo ni kwamba ishakuja alama halafu unaona damu, unafanyaje? Na wewe hapo hujajitoharisha. Ndio nasema hapo kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza nasema kishakuja alama potelea mbali. Ije damu, ije maji, sawa? Ije mvua, ije jua, chochote. Maadamu ishakuja alama nimetoharika. Sasa kuna kauli ya pili.
Ikija alama, sawa? Kama sijajitoharisha alafu ndio nitakuwa sijatoharika. Maana yake ikitokea kitu hapo nitaathirika. Chochote kile, maji, damu. Lakini kwa kauli ya tatu kisha kuja alama, kama itakuja maji no problem. Sawa? Hakuna tatizo. Lakini ikija damu kuna tatizo. Sawa? Umefahamu? Mtofautisha haya mambo na mambo ya kusubiria. Kusubiria ni kwamba haijaja alama, siku zimeisha, damu inaendelea au maji yanaendelea. Hapa ni alama imeshakuja, lakini kuna tatizo. Inawezekana mtu ajitoharisha au hajitoharisha, ikatokea jambo lingine. Sasa vipi? Ndio kauli tatu jamani, tumeelewana? Kila mtu achukue kauli aliyoelewa na kwake nyepesi. Sawa? Kwa sababu kuna mtu anaweza siku zake zikaisha, ikaja alama, ikaja maji maji na akasema hajajitoharisha, kwa sababu amechukua kauli ya pili. Sawa? Maadamu hajajitoharisha, yeye tayari anatakiwa awe katika salama, anatakiwa ajitoharishe baada ya kuja alama. Na kuna mtu anaweza akaja maji maji baada ya kuona alama na akasema mimi nipo safi, kwa sababu kauli ya tatu inasema hivyo. Sawa? Bali kuna mtu anaweza ikaja damu baada ya alama na akasema mimi niko safi, kwa sababu kauli ya kwanza inasema hivyo. Si ndio? Haitaki kujitoharisha, nataka tu ushakuja alama basi. Kwa watu ni tofauti tofauti na kila mmoja atakuwa katika haki. Hakuna mtu atakayekuwa anakosea. Kikubwa mwanamke, na tutakuja kuzungumza katika somo la mwisho, makosa ambayo wengi wanafanya ni baada ya alama mtu anafanyaje? Sio kosa hili. Anatulia tu, anasema anafanya mambo yake. Ndio makosa wanawake wengi. Sala nyingi zinawapita, mambo mengi, fadhila nyingi, kwa sababu kuna Qur'ani, kuna hivi. Sababu mwenyewe mnajua zile kauli sahihi ni kwamba mwanamke ili awe safi lazima baada ya alama ajitoharishe. Sasa kuna watu hapa katikati wanafanya uzembe. Ndio haya mambo yanaweza kuwa yanawafika, lakini wale ambao na wengine ujinga, sio mapumziko, wengine ujinga. Yaani mtu anakuwa haamini pengine siku zake, sema ngoja nisikilizie mpaka jioni. Sawa? Yaani mtu anakuwa sio, lakini inatokea wakati mwingine labda ndio mwanzo anaanza hedhi au mwingine ana matatizo ya afya, sio? Sasa Sheikh Maulid, kuna nini?
Yani mfano hedhi
Naam. Kwanza mchiriku lini pale?
Hamna mshiriki.
Upo, sio hamna habari, sisi tushafikia.
Leo.
Subiri. Takutimua ibada. Naam, leta habari. Wewe kusimamia maadili kwenu, nini faida ya kusoma? Leta habari.
yani mfano, yani mtu kwenye hedhi anaanza kuhesabu ile muda alioingia.
Naam.
Sasa mtu ada zake siku ngapi?
Namjua sheria na machozi.
Siku 7. Mfano kaingia saa 12 jioni, anaanza kuhesabu ile saa. Sasa kwenye nini, kwenye kutoharika nini, tohara imekuja saa ngapi? Saa tuseme saa 6 mchana. Mtu sinamwajibikia yani kusubiri mpaka ile saa yake yenyewe.
Ndio. Sio mwajibikia. Kwa sababu ni tahara ni alama kwamba hedhi imeisha. Isipokuwa tu kuna zile ihtimali, yani inawezekana ikawa hivi, inawezekana labda bado, sababu muda wenyewe ulikuwa bado hujatimia. Sawa. Na wakati mwingine siku zinapungua, ndio tunasoma leo. Inaweza kaja alama ya tahara kabla ya siku kutimia au kabla ya muda, unafanyeje? Ndio mambo ya leo. Lakini nataka kwanza kabla ya kusema mfahamu hii hali, kwa sababu ina faida kutokana na somo la leo. Sawa? Ina mahusiano. Masomo yanashirikiana, yani somo la nyuma na la sasa mnaunganisha. Somo la kuwa leo upo, kesho haupo. Kama ambao wakuja leo. Kwanza au tutaongea baadaye, sababu muda naona muda wa kusoma kwanza. Bismillah. Sasa mambo machache tu ya kufahamu katika kuzidi na mabadiliko yanapotokea, kwamba utajua sasa hivi siku zimezidi au zimepungua, mambo machache, sio mengi. Sawa? Jambo la kwanza ni upi ukomo wa kuzidi na kupungua? Yaani mwanamke siku zikizidi inaweza kazidi mpaka ngapi? Na zikipungua zinaweza kupungua mpaka ngapi? Yaani mwanamke akiwa na desturi yake anajua siku zake ni kadhaa. Zikizidi inaweza kufia kuzidi mpaka ngapi? Yaani wewe una siku 5, inaweza kufika mpaka siku 20 au siku kadhaa. Sio mfano. Hili swali lepesi, yani sio gumu. Au zikipungua na siku zako 5, inaweza kupungua mpaka moja au mpaka ikawa tena hamna.
Tatu.
Ukawa mwanaume kama moja kwa moja tujue moja. Kwa hivyo hili ni lepesi kwa sababu inategemea na nini? Uchache wa hedhi na wingi wake. Kulijibu. Uchache wa hedhi ni siku 3 kwa kauli yetu sahihi. Sawa? Ya, upo kauli ya siku 2 na siku 1, sio kauli yetu. Hii kauli ya siku 2 na siku 1 ni kwa hali za baadhi ya watu, na hawa ni baada yani ya kuthibitika, kwa sababu kuna watu ndio zinatoka siku 2 zile, tunaambia siku zake ni 3. Eti Naam, yani mtu yeye hedhi yake tangu ameingia ni siku 2. Atuambie uchache ni siku 3. Ya tatu unampa unitoa. Sasa hii ni yeye, lakini kauli au hali za wengi ni hivyo. Kwa uchache mtu apate siku 3. Kwa hiyo ukiwa na siku 5, 6, 7 inaweza kashuka mpaka 3. Hamna tatizo. Sawa? Na ukiwa na ndio nitasema siku 100. Ikipanda kwa wingi ni siku 10. Ikitokea kuna mtu siku zake ni 15 kabla ya hapo na nini, hiyo ni mambo mengine, ni mtu, sio watu. Na la hatuwezi kutoa hukumu kwa watu wachache, lakini wapo watu wanazidi siku 10 na sio tatizo, kwa sababu ipo hiyo kauli Malikia. Almuhimu sisi tunasema siku 10 ndio siku nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiwa na siku 7 inaweza kufika 8, 9 mpaka 10 kawaida, sawa? Hizi 11 ni tatizo. Siku 11 na wewe nini na haukuwa ni mtu wa siku 11, 12 imezidi. Manake kama mtu alikuwa mwenyewe ni siku 11 tangu mwanzo, yeye alikuwa shazidi. Manake inategemea wakati mwingine mtu akatoka na hali hizo. Yeye kama ishavuka ni siku 11 tu, inaweza kazidi kwa 12, 13. Na hii ni watu wachache. Wengi ni mashahidi hapa, 3, 4, 5, 6, 7 humo. Sasa ikishakuwa ni hivyo, inaweza kwenda mpaka 10. Akatoka kwenye 7 akaenda kwenye 8, 9, kutoka kwenye 9 akaja kwenye 10, sawa? Hivyo. Kwa hiyo kuzidi ni mpaka 10, kupungua ni mpaka ngapi? 3. Vipi unasema imezidi na vipi unasema imepungua? Umenifahamu? Wanachuoni wamesema kauli 4, lakini katika hizo 4 mbili ndio sahihi zaidi. Yaani vipi unasema mimi siku zangu zimezidi hapa sasa hivi. Zilikuwepo 3 sasa hivi ni 4. Unawezaje kupata jeuri ya namna hiyo? Umekaa umekula ugali wako unasema siku zangu siku 4. Inakuwaje mara maru? Hiyo jeuri unaipata wapi? Umekaa unakula ugali unasema siku zangu sasa hivi ni 4. Hiyo jeuri umeipata wapi? Vipi unaweza kusema sasa hivi siku zangu ni 3? Nani kakwambia? La. Yakitokea mabadiliko Jamila, si kwamba ndio siku zimebadilika. Sawa? Ili siku zibadilike, wanachuoni wamesema kauli 4. Lakini sahihi ni 2. Kauli ya mwanzo anasema ikitokea mara moja tu kwamba leo mwezi huu zimekuwa 5 badala ya 4, basi unasema siku zangu ni 5. Hiyo kauli sio sahihi kwa sababu uhalisia hauko hivyo. Sawa? Uhalisia hauko. Ala kwanza la subhanallah. Kauli ya mwanzo sio hiyo, ni ya pili. Ya mwanzo wanasema hakuna siku kubadilika. Umenifahamu? Yaani hakuna kuzidi wala kupungua. Maana yake siku zako zikiwa 5, ukiona imefika ile siku ya 5 tu wewe unatakiwa ukoge zako. Ile siku ya 6 itakuja huko ya 7, hakuna kitu cha namna hiyo. Haya mambo mengine. Umenifahamu? Au siku zako ni 5, afu umeona zimefika 3. Hapana, subiri mpaka siku ya 5. Hizi siku tatu hizi sio. Yaani hakuna kitu kinachoitwa mabadiliko. Hakuna kuzidi wala hakuna kupungua. Hiyo kauli ipo, lakini sio kauli sahihi kwa sababu uhalisia hauko hivyo. Uhalisia wanawake siku zao zinabadilika. Sawa? Inatokezea baadhi ya miezi mambo yanakwenda tofauti. Tarehe zinafanyaje? Zinabadilika na zibadilika, pengine idadi inaweza kubadilika. Inatokezea. Kwa ni kauli inayopingana na uhalisia. Hatuwezi kuichukua. Kauli ya pili mara moja, kwamba ikitokea mara moja tu imepungua ama imezidi hamna shida. Wewe anza hapo kubadilisha siku. Hiyo kauli haina usahihi kwa sababu mwanamke atakuwa hana siku zake. Si ndio? Itakuwa kila mwezi anabadilisha. Sasa atakuwa hana siku. Kwamba mwezi ukija 4 anasema ni 4, mwezi unakuja 2 2, mwezi unakuja 7 7. Maana yake atakuwa kile kibadilika anabadilisha naye. Hiyo kauli ina tirabu ndani yake. Yaani haina utulivu. Itakuwa inatuambia kama mwanamke maisha katika maisha hana kitu anachoita siku. Unawezaje kusema una siku wakati wewe mwezi huu zikija 3 sawa, zikija 4 sawa. Kwa zile hukumu unazozitoa zote, mwanamke mwenye siku kadhaa asubiri zinavunjwa. Kwa sababu yeye kile ikija tu badiliko anasema nipo katika hedhi. Hiyo kauli pia ni mushkila. Ni mushkil. Kauli sahihi zilizobakia 2 ni kwamba mwanamke anabadilika siku zake ikiwa kutakuwa na marejeo mara 2 katika hali zake. Ikirejea mara 2, ile ya tatu anasema hapa mimi nibadilika. Yaani kwa Kiswahili tungesema 3, lakini kwa Kiarabu tusemi 3. Tunasema 2. Alafu ya tatu ndio na hukumu. Siku zake ni 8, imekuja 9, imekuja 9. 9 ngapi hizo? 2.
Tisa ya tatu hii ndio inasema hizi siku zangu ni tisa. Yaani hizi mbili zinatosha kuleta mabadiliko. Hii ya tatu tayari unasema mimi sasa hivi ni tisa. Yaani tena usubirie kuangalia kama itaendelea. Umenifahamu? Nikisema mara mbili namaanisha kwamba inayoleta hukumu ni ile ya tatu. Hizi mbili hizi sawa zinazofuatana ima kuzidi au kupungua ndizo zimesha kujengea msingi. Sasa mimi nimeshahama. Kwa hiyo ile ya tatu tayari ni hukumu yako moja kwa moja. Sio tena na yenyewe inawekwa tusubirie ya nne. Sawa? Kwa maana mabadiliko ni mbili, kwa sababu sisi Waarabu wingi unaanzia na mbili. Waswahili tunaanza tatu. Nyinyi wazungu eh? Nyinyi mna uzungu gani? Mariam sehemu mimi ndio chooni au sio? Alafu kija afu unaniuliza swali.
Yuko pale nyuma anacheza.
Yuko anacheza mtoto ana akili zake timamu.
Anacheza kule maua.
Na hapa sio sehemu kwenye labda ni kiwandani, kuna vyuma, kuna hivyo, na wasiwasi gani?
Hapo kuna Alafu hata kuomba ruhusa. Ndio adabu gani wewe jana uliambiwa? Uliomba ruhusa kwa mwalimu.
Ah, tuendelee kwanza. Chana nayo.
Mwalimu anisamehe jamani.
Mchana mtu anakuwa mwili mkubwa hivyo. Kwa hivyo mara mbili, kwa sababu sisi Waarabu wengi wanaanzia mbili na sisi kuna wazungu pia wanasema hivyo. Halafu mtu hawezi kupata uhakika kitu kwa mara moja jamani. Sawa? Yaani kwamba tu hapana. Kwa angalau kijirudia inaweza kumpa utulivu. Sawa? Kwamba kama ni hivi. Kwa hiyo inawezekana kwa mara mbili siku ikabadilika idadi. Na hii ni kauli ya maibadhi mashuhuri kwa maibadhi. Kauli mashuhuri yani kama yeye ni maibadhi original sio mchongo. Kumuuliza maibadhi original atakwambia ni mara mbili. Ndio ile eneo. Sawa na Imamu Abu Hanifa. Abu Hanifa wanamjua. Yaani kauli mashuhuri katika madhehebu ya Kiibadhi, kauli mashuhuri. Yaani ukiuliza maibadhi wengi ambao wala hahitaji hata mtoto mdogo mkibadhi. Mwambie siku ngapi? Mwambie mara mbili tu. Mara mbili, ya tatu tayari ashaingia katika kitabu nyingine. Hasubiri tena mpaka ya nne. Sawa? Kwa hiyo mwanamke mwenye siku saba ikija nane ya kwanza bado hawezi kusema siku zangu ni nane. Ikija nane ya pili hawezi kusema. Lakini tayari anapata sasa msingi kwamba hapa ishafika mara mbili, tuangalie ya tatu. Ikija nane ya tatu, siku ile ya nane tayari siku zake ni nane. Sawa? Umenifahamu? Kwa hiyo zile nane nane mara mbili za mwanzo hakuwa katika hedhi. Alikuwa hajabadilika katika idadi ya siku. Ikifika saba yeye tayari ashamaliza hedhi. Ile ya nane ilikuwa bado anatazama. Ya nane nyingine bado. Lakini nane nyingine iliyofuata hapana. Hana tena kutazama. Sawa? Kwa ushafikia nane mbili, mwanamke aanze kuwa makini. Sema hapa tusubirie tu ya tatu kama itakuja. Ikija ya tatu ikaja sita, bado hajabadilika. Basi hana nane. Hajabadilika. Inaweza kaja saba ile ile. Anaweza kaja sita, au kaja tisa. Yaani kisha ishakuwa tu ni mara mbili, ya tatu ikabadilika, bado hajahama. Lazima mbili mbili, ile ya tatu ifuate vile. Ile ya tatu ndio inaweza kusema sasa ni nane. Sawa? Kwa sababu wapo wanawake pia hivyo. Na lazima mjue haya mambo tunazungumza kwa wanawake ambao ndio wameenda kwa mpangilio. Maana kuna wengine ndio hivyo 8 4 hivi. Hawaeleweki. Hawa sio tuzungumzia. Hawa bado hatujawapa mabadiliko. Tunasema huyu ambaye 8 8 alafu 6, nasema bado. Sawa? 8 8 9 bado. 8 8 7 bado. 8 8 alafu 8, ile 8 ya tatu tayari ni 8 imempa nini? Mabadiliko, kwa sababu 8 mbili zimeshafuatana.
Ikirudi
Ikirudi tena amebaki katika 8. Yaani mfano yeye alikuwa na 7, ikaja 8 ya kwanza, 8 ya pili, 8 ya tatu, kisha 8. Alafu inayokuja ikaja 4. Anza kuangalia tena itakuja 4 nyingine. Nyingine nyingine, kaja 5 bado ipo kwenye 8. Yaani kama akishajenga kwamba mimi nimebadilika hapa, ikibadilika kaja nyingine anabaki pale alipo mpaka tena zije mbili mbili kwa hii kauli kwanza. Alafu kija inayofuata ya tatu ambayo inafanana na zile mbili za mwanzo, sema nimebadilika. Kwa hiyo kama uliosema hivyo Jamila kwamba 8 8 8 alafu 5 ipo katika 8 sasa hivi. Alafu 6 bado ipo katika 8. Alafu 6 bado ipo katika 8. Alafu 6 ipo katika 6. Alafu 3 bado ipo kwenye 6.
Alafu mbili mbili hivi tujue. Alafu tano. Yaani tano. Tano ipo katika tano sasa hivi. Au tena ikaja nane, nane arudi kwenye nane. Hivyo yani. Kwa kauli hii lazima zije mbili na tatu ifanane.
Tatu ifanane.
Ikichange ya tatu ama kisha kuja ya tatu ikafanana, alafu tena ikabadilika, abadilika ile ya tatu yake. Sawa? Naam? Haya. Halafu kauli ya tatu nayo ni kauli sahihi. Ipo pia kwa maibadhi na ndio sahihi kauli anayotolea fatwa mufti wa sasa wa Oman, Muibadhi Samahatu Sheikh Ahmad Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ahu. Anasema mabadiliko ni kwa mara tatu, ya nne ndio inampa hukumu, sio ya tatu. Yani ya kwanza imebadilika, mfano tule wa 8 7 8, 8 ya kwanza, 8 ya pili, 8 ya tatu. Hapa tayari ameshapata mabadiliko, anasubiria 8 ya nne aanze kuwa na hukumu. Kwa kija 8 ya nne anasema mimi ni 8. Ama 8 8 8 7 bado yuko katika 7. Kwa kauli hii, acha ile kauli nyingine ya mbili. Hii ya tatu. Sio kauli mashuhuri, lakini ndio kauli inatolewa fatwa. Maana kuna mashuhuri na fatwa, vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo zinahesabiwa mara tatu mpaka ingie mara
Tatu ndio inayobadilisha, nne ndio inaanza kupewa hukumu.
Mashuhuri ya
Mashuhuri ni mashuhuri maana yake iko kwa watu wengi wa madhehebu. Alafu hii ndio inatolewa fatwa. Maana yake ukienda kumuuliza mufti wa Oman atakwambia tatu. Ndio inabadilisha, alafu angalia nne itakuja vile vile. Lakini ukimuuliza muibadhi yoyote atakwambia mbili. Kama hajapata kauli ile kwenye fatwa. Na zote ni sahihi. Chagua nyepesi, na nyewe wavivu na fimu nasubiria ngapi? Zote sawa. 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 Kuna maibadhi sisi ya original tunajua haya, wale wa mchongo wanaanza kushtuka, mashuhuri na hivi kwa sababu maibadhi wa mchongo. Kwa hiyo wanaona kuna mashuhuri tena. Lakini muibadhi ukimuuliza kwambia mbili, ya tatu ndio niangalia. Lakini fatwa pia ipo tatu, ya nne ndio naangalia. Na zote hizi ni sawa. Kila mtu angalie. Inaweza katokea pia. Na zote zina athari. Ukisema tatu, maana yake zote zile ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote hizi bado hujaingia katika mabadiliko. Bado upo katika kipindi cha kutazama. Masubiria ya nne. Lakini hata ule wa mbili, unajua ule wa mbili naye atafika tu tatu kama ataendelea vile vile. Yaani akisha kwanza ya kwanza ya pili, afu ya tatu kaipa hukumu. Maana mwezi unafuata itakuwaje? Itakuwa tena yeye ameingia kwenye nane, kashabadilika. Kwa hiyo yeye atakuwa hasubiri kuangalia na siku ya tatu mbele. Ama huyu wa tatu yeye lazima asubiri, sawa? Ili angalie siku ya nne itakuwaje. Lakini mwisho wa siku anaweza kukutana tu huko mbele, kwa tayari siku zishabadilika. Kwa sababu ikishafikia ishakuwa nane, baadaye na yule hata walikuwa wanasema mara tatu, yani ndio angalie na wote watakutana katika nane baadaye, lakini mwanzo watatofautiana sababu atakuwa anasubiri ya kwanza, ya pili, ya tatu anajipa hukumu. Lakini ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu bado hajapata hukumu ya nane. Kwa atatangulia kupata hukumu yule wangapi? Wa mbili, anasema mimi mara mbili, lakini wote mwisho watapata hukumu. Watakutana kwenye nane. Acheni kupata maneno ya mtaani, nyinyi ni maustadha baadaye, hata kama mnajiona wa shamba na hivi na
Kauli yenye
zote mbili sahihi. Hamna kauli yenye nguvu kushinda mwenzake. Hatujaona sisi ipi ina nguvu. Sawa?
mbili tatu, ya tatu nne.
Mbili. Maana mbili tatu. Ukisema mbili maana unasema ya tatu ndio unaanza. Ukisema ya tatu ya nne ndio unaanza. Yanatokea haya mambo. Na msifikirie kupanda hata kupungua. Sawa? Hata kupungua pia yani inawezekana hivyo hivyo. Japo kwenye kupungua kauli mashuhuri, sawa? Yani ni mara mbili. Katika kupungua kauli mashuhuri inayohifadhi ni mara ngapi? Sio tofauti na kupanda. Lakini ukichukua tatu pia ipo kauli. Yani ukasema siku zake saba, akaona sita, akaona sita. Tayari ameshapungua huyo. Anasubiri sita ya tatu. Sawa? Hiyo ndio kauli mashuhuri katika kupungua. Lakini pia hata katika kupungua ipo kauli ya tatu pia kwamba 7 6 6 6 6 ya 4. Sawa? Ipo kauli lakini si mashuhuri. Kauli mashuhuri katika kupungua kwa kweli ni mara mbili, na nadhani ni aula kuliko ya mara tatu. Sawa? Kupungua mara mbili kauli mashuhuri sana kuliko ile ya tatu. Sawa?
Kwa umeelewa namna gani unapata jeuri ya kusema nimebadilisha siku zimebadilika, eh? Sio ushashiba ugali na nini? Na dagaa wa Mwanza tena, alafu unaweza kusema oh, siku zangu zimeshapungua. Kwa
Wa Mwanza sina habari za mchele.
kuleni. Waelewa kwa dagaa wa Mwanza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sisi karibu nasomesha saizi.
Utanisamehe kabla
Niombe msamaha baadaye, nasomesha. Kama unataka una msamaha wako usingize mazungumzo katikati.
mimi nimetumwa yule tuko kwenye kazi ya kutoa mchele.
Unataka kwenda? Ah, kwa hiyo. Sasa
Ule mama Maisara aliyofiwa mme kasema
sasa ustazi, kwa sisi tukazie darasa tusikize mambo yako aliyotumwa, wewe nani? Yaani sisi tukaze darasa sasa hizi kusikiza umetumwa mama au ndio tusubirie?
mimi sio nimetumwa, nina kazi kule.
Nenda kwa Ustaz Musa. Nenda kwa Ustaz Musa hapo ofisini.
Nimeshamwambia, ndio nimesema ameniambia nije na huku. Tunapigia wanachuo.
Nikuheshimu sana. Tena unajua kuna matangazo, sitaki.
Yaani mau.
Sitaki, nenda. Ustaz Musa ushamwambia nitamuuliza nitatangazia baadaye. Unaniambia darasa, unatoa darasani.
Haya basi nisamehe.
Na nenda zako kwenye mchele, kama kwenye mchele kama ni nini.
Ila mimi nimeshawaambia Zawia kwa mama Zena kesho saa nina adabu shikamo.
Ah, nenda. Mama wewe una adabu. Ah, nenda.
Mbona haitika na huko? Na adabu sana mama.
Jana tulitoroka kusoma nenda tu.
Nilitoroka.
Nenda zako bwana, sisi maneno ya huyu usi analeta majungu kwa sababu yeye alisoma nini? Yeye alikuwa pale alisoma kitu gani?
Sasa wanataka na mama tunenda wanatuambia dada.
Haya, inshallah. Tuta nini? Tutamuuliza Sheikh Musa, tutamwambia tutafikishia baadaye. Sasa tulikuwa tuingie darasani maneno mengine.
Ila si nimeshapika makoti nisamehe. Wewe unafundisha vilema na viziwi.
Haya. Sasa katika nini? Nini kitu gani? Kama shanifugia.
Umesema katika kupungua.
Dagaa Mwanza, dagaa Mwanza nilipoishia. Nilipoishia na sasa nakumbuka nilipoishia kwanza ili nini? Safari endelee.
Dagaa mayai.
Nakaribia kusema, nakaribia kuwapa kwa kweli. Sili tena sababu si lazimishwa kwa dagaa Mwanza. Sina aya inaniambia kwa dagaa Mwanza wala hadithi. Aya inaniambia nile kitu kizuri cha kwa halali. Ni halali lakini kwangu sio wazuri. Siwezi kula.
Acha tutakula sisi wenyewe.
Kuleni tunaambia mnapata kitu gani? Bibi dagaa anakuwa mchungwa. Dagaa Kigoma, mtu alizaliwa Kigoma, dagaa Mwanza kula kweli ni mabadiliko mabaya sana.
Ndio tena makubwa tabia.
Yaani mtu alizaliwa Kigoma kwa dagaa wetu, alafu afikia kwa dagaa Mwanza, yani mabadiliko makubwa. Ni mambo ya kimaisha tu haya.
Utafanya aje?
Wala usiniambie kwamba sijui nini, yani mambo ya kimaisha. Kama ni mambo ya kula nini, si mchunga, si nini. Mambo ya maisha. Nini aviliwi ni dawa. Tukubali kwamba haya ni maisha, sawa. Na maisha mtu anamfikisha popote. Mtu anakula nguruwe. Maisha akifikia mtu yule kwamba anakula hata nguruwe ndio ni haramu. Itakuwa dagaa Mwanza ambao ni halali. Acha watu wale. Maisha, lakini kwa
Ukiangalia maisha ni watu ambao wakapitia.
kweli aliozaliwa Kigoma, dagaa Mwanza kula ni kitu cha ajabu. Kwa sababu dagaa wa Kigoma ukila dagaa unaweza huyu dagaa. Lakini usi bwana acheni maskhara. Kwanza na hapo wapate wazuri, pata na mawe ndio kabisa utajuta.
Wa Mwanza ndio na mawe.
Na hata wa Mwanza wapo wazuri pia wananikiwa sehemu nzuri. Nimeenda mimi nimeona.
Dagaa watamu sana.
Muhimu wa dagaa usikufikia level dagaa Kigoma. Fanya chochote unachojua, ungeni nini fanya hafikii. Maisha tu, sema maisha yako magumu tujue moja.
Bora dagaa nyama.
Ah, tuendelee kwanza. Wanyasa ndio hata Wanyasa hawana ladha.
Wanyasa ndio wabaya kabisa.
Tena wabaya.
Wasafi kwa tazama lakini hawana ladha.
Ni weupe unasema Kigoma lakini wabaya.
Wabaya, wachungu.
Yote ya maisha mimi nimejaribu hayo. Hayo maisha yote mimi nimejaribu. Soma siwajui dagaa Wanyasa. Sio amani wapo hapa simekula, simekuja Tanzania tunakutana na hizi balaa. Unajua hizi balaa.
Yaani hao Wanyasa hata wampe bure.
Hatari tunashapata mtu Wanyasa hata mpe bure huyu hapa.
Hawa yaani wale wabaya sana. Lakini ukiona wanang'aa.
Na mimi ndo nilihamasika kununua. Nilienda siku moja kununua nikahamasika dagaa jamaa. Ukiwatazama hivi mashaallah. Kwa nini nzaniwa Kigoma kwa mbali?
Uchukua jua unajua
Kwa sogea kama sura zao sema dagaa Kigoma hivi. Dagaa Kigoma tunajua.
Wakuta wamepangwa vile kwenye mfuko. Wanashona maisha.
Kanunua.
Machungu.
Baadaye nilikwenda mara moja tu. Peleka sio jana tunaita magetoni kwenu. Maana sasa geto mtu una mke una nini? Kapewa mara moja kuja washaje mwenyewe kuleta mpaka maliza. Mimi mara moja tu. Nilinunua wengi kajua mashallah kwa sababu wa Mwanza nishawakimbia. Akasema hawa jamaa wazuri. Ah, mara moja nikasema basi jamani hizo hapo.
Hayo malizeni.
Wale kuna watu wanakula bwana.
Ungejaribu shile. Ndio inasumbua sana.
Hawachagui.
Ah, tuendelee. Hii ilikuwa
Niko chuo.
sasa yuko busy jambo gani anafanya la maana tujui. Tunamwona yuko mjini simu nyingi.
Somo huyo.
Somo
Ya, hiki ni somo hamna tatizo. Ya, ushaanza kutoa mafunzo
sana.
tayari?
Au kumsikia kwenye spika juzi hapo.
Ah, muhimu ushaanza kutoa mafunzo, kuna kazi nilimpa. Ushaanza au bado?
Siku ngoja utoe nani?
Nishakupa, tuanza kutoa mafunzo, mambo mazuri.
Ah, sawa.
Anza sasa kujiandaa andaa kidogo.
Kwani alikuwa anasubiri nini?
Somo hiyo. Haya.
Ya usawa.
Usaze. Wale kamtembelee somo.
Tayari.
Ta kumtembelee. Sasa tuendelee kwanza. Nini tunasema sasa?
Jamani, mumkumbushe huko alikuwa anasema.
Nimeombea.
Huyu naye aseme baba harusi naye.
Sema hivi.
Hana adabu.
Si nimeombewa dua jana, sasa nimeombewa dua kama imeshajibu.
Ni kweli.
Na huyu ndio nipa kipengele. Kwa hiyo naambia nenda kumtembelea, yeye anajua mipango inaendelea.
Ni kweli. Anajua.
Kwa kaangalie leo mtazame na nini. Haya sasa subhanallah, nitakumbuka tena. Dagaa mwanzo tushamaliza. Mambo ya dagaa ilikuwa tu sio maudhui. Kwa hiyo tunaendelea kukuishia.
Maudhui ilikuwa ni siku tatu.
Kwa hiyo kupungua, kauli mashuhuri ni siku mbili, mara mbili. Yaani ile ya tatu inakuwa siku zimepungua. Sawa? Watu wote washaongea ila hapa. Mama vipi? Unaona? Mbona hujaongea? Watu wote wameshaongea. Kwa nini hujaongea? Hapa na pale. Sasa watoto mjana waniteka raha mare marubu.
Hapana, walikuwa anatorokaga. Sawa, usije ujenge tena.
Haya, sasa kipengele cha mwisho basi, cha mwisho. Ah, bado vipi?
Msieni mbali mchezea hapo kumesikia.
Katika mabadiliko hayo, sawa? Mwanamke anaweza kubadilisha siku zake kwa majimaji. Kwa damu hamna tatizo. Ndio tulikuwa tunazungumza kwenye damu. Damu zikikata au zikizidi, siku anza kubadilisha, zimezidi zimepungua. Katika maji, yani kwamba yeye damu zimekata lakini akafuata maji. Maji machafu si nini unavyojua walivyosema mwenzetu katika imani. Sasa akifuata maji maji, sawa, damu zikikata ikabaki maji, anaweza naye kubadilisha siku. Yani mfano siku zake saba, siku ya saba damu imekata lakini ikaendelea kutoka maji. Na mnajua maji mtu anasubiria masaa 24, sio? Kwa atasema sasa hivi siku zangu ni 8. Kwa mara ya kwanza imekuja hivyo, mara ya pili hivyo, mara ya tatu kama nilivyosema kwa ule wa mbili, au mara ya kwanza, pili, ya tatu, mara ya nne. Je, maji maji anaweza kubadilisha siku pia au ni damu peke yake? Naam? Habadilishi. Hiyo kama nani? Maji maji, ndugu zangu, wanachuoni wamesema kauli tatu. Kauli tatu. Kauli ya mwanzo, maji maji hayabadilishi kama tulivyoambiwa ndugu yetu katika imani, mwanafunzi mwenye jeuri huwa wanafunzi wote. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa ndugu yetu katika imani, maji maji hayabadilishi. Sawa? Kwa hiyo asishughulike mtu na maji maji kwa kauli hiyo. Yaani siku zake hazibadiliki kwa maji maji, kwamba yeye atasubiria tu, kwa sababu mnafahamu mtu anasubiri kwa maji maji masaa 24, si ndio? Kwa hiyo maji maji habadilishi kitu. Asiseme mimi nimehama siku kwa maji maji au zimepungua siku kwa maji maji. Kwa siku zake ni 7, siku ya 5 damu imekata, halafu anaona maji maji. Asiseme siku zangu zimekuwa 5. Sawa? Kwa kauli hii, hata kama itajirudia mara tatu mara mbili, bado siku zake ni 7. Hizi siku mbili, hii siku ya maji maji ni siku ya kusubiri. Baada ya hapo anaoga zake. Kwa hiyo bado anaamini siku zake zitakuja kuwa zile za zamani. Mabadiliko ya nini ya mwili pengine. Sawa? Na hivi. Kwa siku zake zikabaki vile vile nini zile zile ngapi? 7. La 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 la, hapana. 5. Sikilizeni. Nielewe vizuri. Alikuwa na 7. Alafu ya 5 tu ikakatika damu na akaona alama, lakini akafuata maji. Sawa? Yeye alikuwa 7. Atasema sasa hivi ni 7. Kwa sasa hivi kwa maji maji mtu anaweza kusubiria siku mbili. Anasubiria siku moja. Kwa ile siku moja anasubiri, je, itaongeza kwamba siku zake badala ya kutoka 7 kuja 5, zitoke 7 zije ngapi? Na 6. Zilikuwa 7, ya 5 ikakata, ikafuata maji. Sasa yale maji yale yamebadilisha kwamba je, zitatoka 7 zije 5 au zitatoka 7 zije 6 kwa sababu maji maji.
Kwa hiyo kwa kauli ya mwanzo maji maji yabadilishi. Kama hayabadilishi maana yake ni saba, zimekata kwenye tano, anatazama tu mara inayofuata. Mara inayofuata. Kama anajenga, kama anachukua kauli ile ya tatu, maana yake ishafika mara mbili tu, ile ya tatu unasema sasa hivi ni tano, nimeshuka kutoka saba mpaka ngapi? Hasemi saba mpaka sita kwa hizi maji maji hapa katikati. So maji maji hayabadilishi. Umefahamu? Maji maji hayabadilishi. Hata katika kuzidi ni hivyo hivyo. Siku zake ni saba, ya nane maji maji yakatoka. Sawa, hasemi nishaingia nane. Hata kama itakuja mara tatu ni saba tu, sababu maji maji hayaongezi idadi wala hayapunguzi idadi. Ndio maana hii kauli. Sawa eh? Aha. Kauli ya pili anasema maji maji yanabadilisha siku. Maji maji yanabadilisha siku. Kwa hiyo ikijirejea ataangalia. Imejirejea mara mbili kama atachukua kauli ile ya tatu. Halafu mara ya tatu anasema tayari zimezidi zimepungua. Kama huyu wa tano. Kutoka saba atakuja mpaka sita, sio tano, kwa sababu na maji maji atachukua katika siku zake. Sawa?
Ndio.
Lakini kauli sahihi ndugu zangu, kwa hizi mbili mpaka sasa hivi, ya mwanzo ni kauli sahihi zaidi. Kwa sababu hukumu ya haya maji maji katika vitabu vya fiqh ni hukumu ya kilichotangulia. Sio? Hujui, tulia, sio kwa nitatikisa vichwa hapo. Hukumu ya maji maji ni hukumu ya kilichotangulia. Yaani siku zake zilikuwa saba, siku ya tano ameona damu imekatika, ameona alama ya kutaharika. Sio? Alafu yakaja maji. Kwa hiyo maji yamekuja baada ya alama ya kutaharika.
Ah, yani kilichotangulia baada ya tohara.
Kilichotangulia kabla ya maji maji. Siku zake ni sita, siku zake ni saba. Siku ya tano damu imekata, imekuja alama ya tahara, ameona maji maji. Haya maji maji sio kitu. Ndio kawaida ya maji maji yalivyo. Kama vile siku zake ni saba, hivyo hivyo saba. Siku ya saba damu haijakata, imekuja maji maji. Haya maji maji ni damu. Kwa sababu hapa hakuona amekuja maji maji, imetanguliwa na nini? Na damu. Hiyo ndio kawaida ya maji maji, hukumu yake. Maji yanapewa hukumu ya kilichotangulia. Ndio kauli sahihi katika maji maji. Sasa tukisema maji maji hayaathiri, ni kweli, kwa sababu hapo tunazungumzia nini? Siku zake ima hazijafika, zimekata na ameona alama, au zimeshafika zimekata na maji yamefuata. Kwa hiyo maji hapa alifuata tu baada ya damu kufanyaje? Kukatika. Kwa hatuwezi kuyapa hukumu ya nini? Ya damu. Kwa hiyo haiwezi kuathiri mzunguko kwa sababu sio damu. Umenifahamu? Labda tuchukue ile kauli ya wale kauli ya tatu, kama mwanamke hajajitoharisha akaona maji yanaathiri. Sawa? Lakini muhimu haya mambo, sikilizeni, tunapoeleza hivi darasani lazima muwe mna akili ya kuchanganua pia. Yanabebana. Kwa sababu nakumbuka tulishasema mwanzo, na ndio hapo mtaona faida ile somo la mwanzo. Yaani tulotanguliza kwamba mwanamke akishaona alama halafu je, ile alama inatosha au mpaka ajitoharishe mpaka hivi? Zile kauli tatu hapa zina athari. Kwa sababu gani? Kama mwanamke ameona alama siku ya tano na siku zake ni saba. Sawa, na wewe unatuambia maji maji hayaathiri, maana yake unamaanisha kwamba ile alama inafanyaje, inatosha. Ama ukituambia kwamba mwanamke akiona alama halafu hajajitoharisha halafu akaona maji maji hapa katikati, unaweza kusema ile kauli ya pili yanaathiri, kwa sababu kuna kauli kuu pia inasema kama mwanamke ataona alama na hajajitoharisha, maji maji na damu pia yanaathiri. Kwa haya mambo hayana hukumu moja, hasa yanapogongana. Yani yanapogongana nini? Kwamba kaona alama na hajajitoharisha. Sasa kule kuna kauli kama tatu. Sawa? Unaangalia nifanyeje? Nichukue ile kauli ya mwanzo, kwa sababu kauli ya mwanzo itasema akishaona alama basi. Kwa hiyo unasema hata maji maji hayana athari. Kwa sababu tayari kuanzia siku ya tano ishatoharika. Baki tu anaangalia itajirejea mara ngapi. Sawa? Anasema nichukue kauli ya pili, akiona alama sawa na hajajitoharisha. Sawa. Kwa hiyo utasema yale maji maji yalikuja wakati gani? Utaanza kuuliza. Utamuuliza mama, naam, ulipoona alama ujitoharisha? Ndio. Ah, achana nayo. Kwa sababu kauli inasema ukishaona alama ujitoharisha, ushughulike na kitu. Labda ukiwa hujajitoharisha ndio utaangalia. Sawa? Au atakwambia nilipoona alama ilikuja maji maji, utaambia ulikuwa hujajitoharisha. Kuna kauli inasema maji maji hayaathiri pia. Si ndio? Sema kwa uliona alama na hujajitoharisha na maji maji hayaathiri, maana yake ni kwamba wewe hamna tatizo. Haya yote yanataka mtu akili kidogo. Sawa? Yanataka akili ya kufahamu. Yaani inapotokezea mambo mawili yanagongana uweze kuyalinganisha. Sasa hivi tukisema tu kauli sahihi ni kwamba maji maji hayaathiri kwa sababu huyu hajatokea na mambo mawili. Kwamba yeye ameona alama, sawa, akafuata maji maji. Hatujaweza kumhoji ulijitoharisha, hujitoharisha. Sawa? Sisi tumesema tu ameona alama yakaja maji maji, maji maji hayaathiri kwa sababu maji maji yamekuja baada ya alama.
Lakini tukianza kufungamanisha mambo na kusema umejitoharisha, ndio umejitoharisha, mna tatizo. Kwa sababu maji maji hayaathiri. Hujajitoharisha, maji maji ipo kauli pia, maji maji hata umejitoharisha hamna kitu. Sawa? Haujajitoharisha, maji maji ipo kauli, maji maji nayo yanaathiri. Kwa hiyo haya yote ni mtu na ufahamu na jinsi alivyochukua haya masala. Usichukue masala juu juu. Umefahamu? Lakini kwa ufupi tunasema kauli sahihi, kama mwanamke baada ya alama ikaja maji maji, maji maji hayaathiri idadi ya siku. Sawa? Ila kama utataka kurudi nyuma na kufungamanisha kati ya kujitoharisha na kujitoharisha na kuna kauli tatu na hivi, yote ni ndio faida ya kusoma. Sawa? Na utaangalia hali ya mwanamke na mwanamke mwingine na hali yako na hivi, inataka akili. Na kauli ya tatu na ya mwisho katika haya mambo ni kwamba majimaji yanaathiri katika kupungua idadi, ama katika kuzidi hayaathiri. Yaani mwanamke akiona siku 7 halafu siku ya 8 akaja majimaji, hamna tatizo. Sawa? Hawezi kusema siku zangu ni 8. Umenifahamu? Hata kama nitajirejea mara 100. Lakini akiwa na siku zake 7 halafu siku ya 6 au ya 5 akaja majimaji zimepungua, anaweza akasema na siku 6, kwa sababu majimaji yanaathiri katika kupungua. Ipo kauli hiyo. Sawa? Lakini tumeshasema kauli sahihi katika zile mbili za mwanzo ni ipi? Sawa jamani? Naam. Na mwisho kabisa tumalizie, watu washaanza kuchoka na wanajanywa chai na nini, leo hamna mahafali kama utaona wao.
Tutachukua lolobakia tuendelee.
Ulibakia ulikuwepo, uliemea.
Shuleni
Sasa niemee mimi afu nikupe. Hakuna. Si chakula mwenyewe kama ulibakia. Wewe kama nani? Who are you? Whom are you?
Student wa.
Sema mwanafunzi anayekuja kwenye mahafali alafu anatoka kabla ya muda alafu anarudi, maana eleweki. Mwanafunzi gani? Tuendelee kwanza. Mwanamke ambaye ndo anaanza hedhi mara ya mwanzo katika maisha yake, au ameshaanza lakini siku zake maskini hazijawahi kukaa sawa, zikafahamika ni tatu au ngapi, muda gani anasema mimi siku zangu ni siku kadhaa, ijeuri anipata wapi? Ili akishasema hivyo ndio baadaye atasema zimezidi au zimefanyaje, imepungua. Ndio maana haya mambo. Ndio kabinti maskini ndio kanaanza akajui chochote, kanaona damu, mama niona damu, mfano. Yesu hizo anasoma soma shule wanajua ni nini. Sasa yeye atasemaje siku zake ni ngapi? Ndio anaanza. Au pengine ni mtu mzima lakini ndio ana maradhi 100 na kidogo. Haijawahi kutokea akanini, mara zimebadilika, mara mambo ya vidonge vidonge, mnajua mambo ya vidonge kuzuia mimba. Kuzuia mimba vitu gani, masindano na wengine. Atasemaje siku zake ni kadhaa? Maka watu wanaanza sindano mapema eh? Sio? Kwanza mavijiti mapema. Mtoto mdogo na mtoto mmoja ana vijiti, mwili wake bado yuko form 1, una kijiti form 1. Unataka kugundua kitu gani? Unatafuta nini? Ha? Mama yake alipata mimba akiwa form 2. Kwa hiyo akaapa, mimi sitaki mwanangu tena amlie. Kwa sababu alikuwa mjinga jahili, nataka watoto wao wajinga. Kwa kashamtia vijiti mtoto mdogo, anasema mimi tena kamtia mdogo, sio mpaka katika form 1. Yaani sisi wapembuzi wa mambo tumejua takiwa form 1. Lakini ushahidi unaonekana ni kabla ya hapo. Sisi watu tuliosoma Cuba. Sasa ndio kuanguka. Imezuia hiyo. Mtihani. Sasa hiyo ndio baadaye ndio maana siku anakuwa anabadilika mara hivi mara nini. Sasa utasemaje kwamba siku zake ni kadhaa? Kauli moja anasema, na hii kauli ni sahihi lakini sio sahihi zaidi. Kwa mwanamke ile damu yake ile siku ile mara ya mwanzo ndio hapo anasema siku zake ni ngapi. Yaani kaingia hedhi, imekaa siku tatu imekaa, anasema siku zangu ni 3. Sawa? Maana yake ni kwamba mwezi unakuja zikija 4 anaanza kusubiria angalie. Sawa? Angalia zitakuja 4 tena. Zitakuja 4 tena ili abadilishe zimebadilika. Au siku zake zimekuja 8 anasema mimi siku zangu ni 8. Ile tu mara ya kwanza anasema jamani mimi siku zangu ni 8. Kwa mwezi wa pili akiingia hedhi anaangalia zimekuja 6 anaanza kuangalia. Itakuja 6 nyingine, itakuja 6 anaanza kufuatilia. Kauli hiyo ipo lakini sio sahihi zaidi. Sawa? Sio sahihi zaidi. Tunasema kauli sahihi zaidi ili mwanamke aseme mimi siku zangu ni kadhaa, lazima yale zile siku zirejee mara tatu. Ile mwanzo anapoanza ile jambo litakujirejea mara tatu, ndio ya nne atasema siku zangu ni kadhaa.
Sio mara mbili, mara tatu. Hapa hakuna kauli mbili, mmoja anasema mbili wala tatu. La, mara tatu. Ameingia hedhi leo ndo mara yake ya mwanzo mwezi huu, ameingia saba, mwezi ujao ngapi? Sita, bado wewe hujaona siku. Sawa? Mwezi ujao saba bado. Mpaka atapokuja saba saba saba, basi itakuja saba nyingine ya nne, atasema mimi siku zangu ni saba. Anapoanza, faida yake ni kwamba hakuna yeye mambo ya kuzidi na kupungua mwanzoni mpaka itaposimama, itapokuwa tayari kuna uhakika. Kwa siku zote ikija ni hedhi tu, maadamu ipo katika siku 10, Sawa? Kwa hiyo ikija siku saba mara ya mwanzo sawa. Ikija siku sita mara ya pili sawa. Ikija siku tatu mara ya tatu sawa. Ikija siku nane mara ngapi? Mpaka atapofikia hatua zimefuatana zile tatu tatu tatu. Anasema sasa hapa ya nne ikija na mimi sasa hivi alhamdulillah nimeingia katika watu wazima. Mwanzo nilikuwa bado nipo katika utoto utoto. Umefahamu? Kwa mwanamke kauli sahihi zaidi ni hii. Mwanzo hawezi kusema ana siku ngapi mpaka hata yule ambaye vile vile na yeye mpaka azae. Sio mpaka azae, mpaka zije mara tatu. Na yule hata yule ambaye naye ana matatizo, amepata matatizo ya madawa na hivi au ndio maradhi. Kwa hiyo kija mara ya kwanza 8 atulie. Hata kama itakuwa miaka 10 zabadilika badilika mpaka siku atapopata. Na zipo dawa za kupanga hizi hormones za kupangilia mpangilio wa hedhi, hormone balance kwa kizungu. Sawa? Mambo ya kupanga hizi hormone na nini, dawa zipo, lishe au kama ni nini atumie mpaka kwa itafikia hatua za balance zitakuwa sawa. Zikiwa sawa ndio ataweza kusema siku zangu ni kadhaa. Sawa? Na kwa hapo tutakuwa tumehitimisha, lakini athari ya hii ni kwamba mwanamke hawezi kusema siku zake kadhaa zimezidi ama hivi, na hii ina faida kwa maana hakuna siku anasema nasubiria mara hivi. Umefahamu? Yeye bado anapambana na hali yake kwanza mpaka atapofikia hali yake kwa siku zake katika mstari hivi, anasema hapa tayari siku zangu ni kadhaa, na kwa hivyo anaweza kuanza kuchukua hukumu za hedhi na hivi, sawa. Lakini siku zote zile zinabadilika badilika, bado yupo tu, hana siku maalum. Hadha tutakuwa tumemaliza, na insha Allah taala nadhani kuna vipengele viwili si vigumu sana. Tutabaki kimoja, tungine tutaviruka. Tutazungumzia makosa 10 ambayo wanawake wanayakosea wakati wa hedhi. 10. Hii sijazungumza bado, nakumbuka. Sawa. Makosa 10 ambayo wanawake wengi wanayafanya wakati wa hedhi ni makosa, wanadhani sio makosa. Sawa, 10 yanafika. Ni mengi. Lakini 10.
Wengine wanasema tutaruka.
Na
Mengine
unasoma hapa si muhimu sana. Yaani anahusiana na hii ya leo, nimeona mimi sio muhimu. Mimi nikaona ni muhimu juu ya fundisha.
ndio
Masala ya bina wal usul al-ithaba, haya masomo si muhimu. Mimi nayaona kwa sababu sioni kama yana athari sana katika somo zetu. Sawa. Lakini haya mambo ya makosa 10 haya ni muhimu. Kwa kama Jumamosi tutaishia mawili au tutamaliza yote. Tapoisha haya tutaingia nifasi. Yaani nimeamua ili likizo nzima nimalize na hedhi na nifasi.
sema yote tu.
Ndakuwa hivyo nikija na kabla tu kimoja sitaki mambo somo matatu matatu manne manne. Sinaondokaga someni hayo mengine. Nikija hapa nimekamata hedhi, nataka hedhi na nifasi ili likizo mwezi wa 12 wote. Nihakikishe umeisha na hedhi na nifasi yamemalizika. Na hapo ndipo nitatengeneza sasa ile audio hizi nazorekodi, nizipunguze ukubwa na nini, niziweke sehemu moja ili ziwe rahisi kusikilizika. Sasa hivi tunaanza nusu nusu ya kazi gani? Lakini nitapo waacheni mtaendelea mambo yenu mengine, mtajua wenyewe kama mtaipa mtaweka madufu, kama mtaweka nini. Sherifu na mchana wa zawadi. Lakini nikirudi tena likizo nyingine, kama itakuwa ni mwezi wa 3 au ngapi, nitakamata kitu kingine. Kila kitu likizo kitu kimoja tunamaliza. Sawa? Kwa hiyo kwa kusoma nusu nusu, maana yake haturudii tena. Mambo ya nusu nusu yanatuathiri. Kila mwaka tunasoma hizi na nifasi. Hizi haziishi ni hizi gani? Itakuwa ndo kazi. La, tumalize, tuziweke kwenye audio. Anayetaka akija mwanafunzi mpya, zipo audio hizi hapa, mpe sikiliza bure, hatuuzi CD wala nini. Na mazungumzo ya kawaida tu, utarekodi ukauze. Sasa anatajwa Jamila, anatajwa ndani yake na faida gani?
Natajua
Ni atakuwa anahusu nyinyi wenyewe, kwa hiyo atakuwa hana tabu. Na wengine tutampa mtu CD, hana deki, hana nini, hana sabufa, anaweka wapi? Mwalimu CD unaipeleka wapi? CD utaweka wapi? Wapi? Kwa utaweka mfumo bado mpaka tumalize. Tutamaliza mwezi huu.
Haya mkihudhuria na ukikaa ukiyasikiza baadaye yatakaa kichwani. Kama umehudhuria tulisikiliza wala hamna tatizo. Lakini baadaye ukawa unasikiza pia utayafahamu. Nini? Kwenye simu. WhatsApp hapana, sitaki tena.
Kwani tena
Sio lazima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.